Kuna mashindano makubwa ya Afrika yanafanyika hapa, na nikaona mwelekeo ni kule kule kuombaomba hela, ingawaje mimi sikuuliza na wala sikutaka kuuliza kwamba kama jana mlikata tiketi nyingi, kapasiti ya humo ndani ni watu 63,000 na zaidi ya nusu walikuwa nje, nao walikata tiketi, zimekusanywa kiasi gani? Sikuuliza hilo na wala siulizi. Na je, hizo zingine zimeenda kwenye akaunti gani? Wala siulizi. Ingawaje pia hata ukienda uwanjani pale kuna mambo mengi hayajafanyika vizuri, ukarabati hauko vizuri. Mtu wa kawaida angeweza akajiuliza hizo percentage zinazokatwa kwa ajili ya uwanja zinatumika kufanya nini? Je, wizara inafanya nini? Je, viongozi wa wizara hawaendagi pale kwenye uwanja na kuona? Napo wanataka waundiwe kamati. Hayo ni maswali ambayo nina uhakika Watanzania wenzangu wa kawaida wanaweza kujiuliza. Lakini pia Watanzania wanaweza wakajiuliza katika maswali ya kawaida tu. 63 au hata 70. Kama watu wengi walikatishwa tiketi, tiketi za Tanzania huwa hazina limiti. Je, swala la security wameliangaliaje watu wa wizara? Je, kama watu 200,000 wangeingia mle ndani na uwanja kapasiti yake ni 63, je, kama ungecollapse watu wangapi wangekufa? Je, wizara, vyombo vyetu vya ulinzi na nini vinalionaje hili? Yako maswali mengi ambayo yana changamoto ambazo tunatakiwa kuzifanya. Sasa tunaweza tukawa tunashangilia mashindano ya AFCON ya under 17 yanafanyika hapa, lakini tumejiandaa namna gani? Napongeza TFF kwa kuanza kupata zile fedha ambazo zilikuwa zimekataliwa za wale waliokuwa wanatumia vibaya matumizi ya fedha hizi. Ni mwelekeo mzuri.